Ipo stori ya kusikitisha, mwanamke ambaye aliolewa na baada ya kujifungua mume wake akaanza kumpatia msoto, kisa tu amebadilika na kuwa na mwili mkubwa. Mwanamke huyu akachoka na akaamua kufanya hivi. Yo, kuna stori gani hapa? Karibu kutazama simulizi ya huu mzigo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Pia nikukumbushe, hii ni channel yangu mpya, zile nyingine zilifungiwa. Hivyo kama hii ndo mara yako ya kwanza unakutana na hii channel, basi hujachelewa mwanaitu. Bonyeza alama subscribe kisha bonyeza makengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu napozoweka hapa. Mwanao kabisa ndiye anazungumza hapa, mimi ni Dullekid. Okay, sawa, tuanze. Mzigo unaanza kumuonyesha Marbel akiwa anamhudumia mtoto wake. Mtoto huyu analia sana. Muda huu huu mume wa Marbel ambaye anaitwa James anakuja hapa na mwamba anaonekana hajali hata kidogo kuhusu mtoto wake anavolia. Mwamba anamwambia mke wake aende akamletee shati ndani. Marbel anamwambia James yeye anamhudumia mtoto. Hivyo bidada anamwomba mwamba amshikie mtoto ili aende akamletee hilo shati. Hapa James akamaindi kinoma na kuanza kumfokea mke wake, na hapa ugomvi mkubwa ukaibuka na James anamlaumu sana Marbel kwa tangia amejifungua ameongezeka uzito sana na hata amekuwa mchafu zaidi na mvivu. Marbel anajitetea ila mjomba ndo hivyo, anamsema sana mke wake na anaonekana hajali hata kidogo kuhusu mtoto wake. Okay, sawa. Baadaye usiku tunamwona Marbel akiwa anakula ugali. James anamkuta hapa na mwamba anamwambia Marbel anakula ugali sasa hivi saa 7 usiku, kwa nini? Marbel anasema ananyonyesha na ndio maana muda mwingi anakuwa anahisi njaa. James akamwambia mke wake ndio maana hapungui, kwani anapenda sana kula. Mjomba anamwambia mke wake yeye sio type yake tena, hivyo afanye apungue, kwani yeye sio mwanamke wa kwanza kujifungua, hata mama yake amejifungua watoto 6 na mwili wake hujabadilika. Hivyo anamlaumu sana Marbel na anamwambia asipobadilika basi ataleta mwanamke mwingine ndani ya hii nyumba. Marbel anahuzunika sana. James yeye anaondoka, na baada ya mwamba kuondoka, Marbel yeye akaendelea kula. Kesho yake rafiki yake na Marbel ambaye anaitwa Ella anakuja kumtembelea, na hapa anamkuta Marbel akiwa anafanya mazoezi. Ella anamuuliza rafiki yake ni kwa nini anajitesa namna hii, kwani siku sio nyingi ametoka kujifungua. Marbel anamwambia Ella mume wake anamtaka apungue, la sivyo ataleta mwanamke mwingine. Ella akamwambia rafiki yake hii ni hali ya kawaida kwa mwanamke yeyote ambaye anatoka kujifungua, hivyo ampuuze James, kwani mwamba hamjali hata kidogo yeye na mtoto wake. Muda huu huu James anaingia hapa na mwamba amesikia kila kitu ambacho Ella alikuwa anakiongea. Hapo ugomvi mkubwa ukiibuka, Ella anamsema sana James kwa hamjali hata kidogo mke wake ambaye bado ananyonyesha. Ella anamwambia James haoni aibu hata kidogo, kwani anamkataza mke wake kula wakati ananyonyesha. Bidada akamfokia sana James. James anamtazama tu, Marbel na yeye anamtazama tu Ella. Hapa James akakasirika na akaamua kwenda chumbani kwao. Sasa baada ya tukio, Marbel anamfuata James chumbani. Bidada anamwomba James amsamehe kwa yale maneno ambayo ameambiwa na Ella. James anammaindi sana Marbel na anamwambia mambo yao ya ndani anaenda kumhadithia rafiki yake. Mjomba anamwambia Marbel akirudia tena basi atamfukuza hapa nyumbani kwake. Mwamba anamzalilisha sana Marbel. Mjomba anamdhihaki mno, ila Marbel yeye ametulia tu, hakumjibu lolote. Na baadaye usiku Marbel anambusu mume wake. Mjomba James anamaindi sana mke wake na anamwambia asirudie tena kufanya hivyo. Mwamba anamdhihaki sana mke wake na anamwambia yeye ni mchafu mno, hivyo asirudie tena kumgusa. Marbel ananungunika sana, ila ndo hivyo, bidada hana cha kufanya. Kesho yake kazini kwa James, mwamba anaonekana yupo na pisi nyingine. Binti huyu anaitwa Betha. Wamba wanafanya mambo ya ajabu sana ofisini. Mfanyakazi mwenzake na James ambaye anaitwa Dozi anakuja hapa. Betha yeye anaamua kuondoka katika hiki chumba. Dozi anamwambia James alishamkataza tabia, ila mwamba hataki kumsikia. James anamwambia Dozi Betha ndio sababu ya ndoa yake mpaka leo ipo. Mwamba anasema amemchoka mke wake na kwa sasa hauendani hata kidogo, kwani mke wake amekuwa ni mchafu na pia ameongezeka mwili. Dozi akamwambia James yeye ndiye anatakiwa ambadilishe mke wake na kwa mtu ambaye anamtaka. James akamwambia Dozi asiingilie maisha yake. Dozi akaona sio kesi, yeye akaondoka zake. Baadaye jioni James anaonekana ndio anarudi nyumbani kwake, na leo hii kaja na mchepuko wake pamoja na rafiki yake, na hapa wanamkuta mtoto akiwa analia. Marbel yeye amelala na nyumba inaonekana ni chafu sana. James anamwamsha Marbel. Bidada anasema alikuwa amechoka sana, ila anasafisha nyumba sasa hivi. Marafiki wa James na wao wanamdhihaki sana Marbel, ila bidada anakausha. Na baada ya muda Marbel anaonekana tayari ameshasafisha hii nyumba na sasa ameenda kupika kwa ajili ya hawa wageni. James yeye na marafiki zake wanacheza huku wakiwa wanakula tungi. Okay, sawa. Baadaye usiku wajomba wakiwa wamelala, Marbel anaonekana anaumwa na mtoto analia. James anamwamsha Marbel ili amwangalie mtoto. Marbel anasema anaumwa, hivyo anamwomba James amwangalie huyu mtoto. James anammind bidada na hata anamuuliza ni kwa nini alipata mtoto kama hawezi kumwangalia. Mjomba anamwambia Marbel amchukue mtoto na aondoke, aende akambembeleza huko nje, kwani anampiga kelele. Marbel anasisitiza.
Kwa yeye hajisikii vizuri. James kwa kutumia fosi akamtoa bidada pamoja na mtoto, alafu yeye akaendelea kulala. Na siku hii James anaonekana yupo kazini anakula bata na Betha. Marbel yeye yuko nyumbani anazidi kuzidiwa na mtoto naye analia mno. Bidada anampiga simu James ila mwamba hashiki simu, na hapa Marbel akazimia huku mtoto akiwa analia. Ila good luck kwa Marbel, Ella anakuja on time na kumsaidia rafiki yake kumpeleka hospitalini. Jioni inapofika, James anaonekana ndio anarudi nyumbani kwake. Mwamba anaona nyumba imevurugika sana, hivyo hapa ana mind sana na anaanza kumuita mke wake, ila anagundua Marbel hayupo. Hapa mjomba hasira zikampanda zaidi, kwani bidada ameondoka bila kumwaga yeye. Mzee baba akasema leo hii akirudi basi atajuta. Mwamba akaenda kubadilisha nguo kisha akakaa sebleni ili amsubirie Marbel arudi, na hata muda mrefu sana ukupita, Marbel na Ella wanaonekana ndio wanarudi. Na hapa James anamuuliza Marbel alienda wapi bila kumwambia. Mjomba anataka kumpiga bidada ila Ella analizuia hili, na hapa Ella anamwambia James hamjali hata kidogo mke wake, kwani bidada alikuwa amezidiwa sana. Alijaribu kumpiga simu nyingi sana, kwani bidada alikuwa amezidiwa, ila hakuja, na hata alivyokuta miss call hajawatafuta tena. Ella anamwambia James Marbel alizimia na yeye ndiye alikuja hapa akamchukua na kumpeleka hospitalini, na sasa hivi ndo anarudi. Bidada akamsema sana James na hata akamwambia akiendelea kufanya hivi basi atampeleka kwenye vyombo vya kisheria. James akatulia. Ella akamkabidhi mtoto James kisha yeye akaondoka. James na yeye akamkabidhi mtoto Marbel, alafu akamfuata Ella nje na huku akamwambia Ella kuanzia leo hataki kabisa bidada awe na urafiki na mke wake, na pia hataki kumuona hapa nyumbani kwake. Ella akacheka kwanza, alafu akamwambia James yeye hatacho urafiki na Marbel na kuja hapa atakuwa anakuja kila siku, kwani akachakuja ana uhakika kabisa kwa mwamba atazidi kumnyanyasa Marbel. Bidada akamchimba biti nyingi sana James na akamwambia akiendelea kufanya hivi basi lazima watafikishana kwenye vyombo vya kisheria. James hapa akadata, kwani hamwezi hata kidogo Ella. Kisha yeye akaingia ndani. Sasa muda wa kulala unapofika, Marbel anamuuliza James alimkosea wapi, kwani anamnyanyasa mno. Bidada anamwambia James amwambie alimkosea wapi ili amwombe msamaha. James akamwambia Marbel amebadilika sana, amekuwa mchafu na pia ameongezeka mwili sana. Hivyo mwamba anamwambia mke wake yeye sio type yake tena, kwani anajua kabisa vitu ambavyo anavipenda James sio kama yeye. Marbel akasema sio kesi, akamwomba James amsaidie kubadilika na rudi kama alivyokuwa zamani. James akasema huo muda wa kipuzi hana, na mwamba akazidi kusisitiza kwa Marbel sio type yake na anajuta sana kumwoa. Marbel anahuzunika sana. Baada ya siku kadhaa kupita, mama yake na James anakuja kutembelea. Marbel anafurahia sana kumwona mama mkwe wake. Mama huyu pia anafurahia sana kumwona Marbel, lakini mama huyu alivyoingia ndani akakuta nyumba ni chafu mno, na hapa mama huyu akamuuliza Marbel ni kwa nini nyumba ni chafu kiasi hiki. Marbel akamwambia mama huyo alikuwa amelala, kwani alikuwa amechoka sana, hivyo muda huu ndiye alikuwa na plani kusafisha. Mama huyu akamwambia Marbel inambidi ajikaze, kwani nyumbani ni sehemu takatifu, hivyo muda wote inabidi iwe safi. Marbel akamwelewa mama mkwe wake, ila akamwambia huwa anachoka sana. Mama huyu akamwelewa na hata akamwambia yeye atamsaidia kusafisha hii sehemu. Marbel akamshukuru sana mama mkwe wake. Baadaye jioni, James anaonekana ndiye anatoka kazini, na mwamba alivyoingia ndani tu akaanza kumfukia Marbel bila hata sababu ya msingi. Mama yake akaliona hili. Mama huyu akamuuliza mwanae ni kwa nini anaongea hivi na mke wake. James akamjibu vibaya mama yake. Mama huyu akamwasha kofi na akamwambia hii ndo mara ya mwisho asimsikie tena anaongea vibaya na mke wake. James akabaki pale anashangashangaa tu. Kesho yake Ella anakuja kumtembelea Marbel, huku mama mkwe wa Marbel pamoja na Ella wakamshauri sana Marbel abadilike na awe msafi na hata arudi katika hali yake ya zamani. Pia hapa wakamshauri sana Marbel arudi katika biashara zake za zamani. Huyu bidada ni mtu wa sales na hapo zamani alikuwa anafanya vizuri sana kabla James hajamkataza kufanya hiyo kazi. Marbel akawaelewa na kwambia atafanya hivyo. Na siku hii usiku James hakujali hata kidogo kama mama yake yupo. Mwamba akarudi na pisi nyingine. Marbel akafungulia mlango na hapa bidada akawatazama tu, kisha akaenda moja kwa moja hadi katika chumba cha mama yake na James na akamweleza kila kitu. Mama huyu akamwambia Marbel yeye ndo mwenye nyumba na yeye ndo mtu wa pekee kabisa ambaye anaweza kutoa mchepuko katika hii nyumba, hivyo aende akajishughulikia yeye mwenyewe. Maneno haya yakamwingia Marbel. Bidada akaenda moja kwa moja hadi chumbani kwa James na huku akamtoa huu mchepuko ndukinduki. James anashangaa sana. Mwamba akamfuata Marbel na kaplani kumzingua, ila Marbel akamchapa kofi na akamwambia hawezi kuvumilia kuendelea kuangalia huu upuuzi. James akamwambia Marbel aondoke nyumbani kwake. Marbel akasema hata yeye ana nyumbani kwao, hivyo akasema yeye anaondoka. James akabaki Anashangaa kwani alidhania huenda Marbel ataomba msamaha ila hajafanya hivyo. Muda wote huu mama yake na James alikuwa anatazama tu. James anageuka na anamuona mama yake. Mwamba akashangaa sana, na mama huyu akamwambia James, kila mtu ana level vumilivu na sasa Marbel amefika mwisho na ndio maana amefanya hivi. James akabakia pale anashangaa, haamini hata kidogo kitu ambacho kimetokea. Sasa kwa leo tuishie hapa, sehemu ya pili inafuatia. Tutajua endapo Marbel akiondoka, je, James atamfuata au itakuwaje? Na wewe niambie, ungekuwa wewe ndo Marbel, ungeweza kuvumilia vitu ambavyo Marbel alikuwa anavumilia? Sasa nikwambie kitu kimoja mwanangu nguvu, hii ni channel yangu mpya, hivyo usishangae sana kama ulisubscribe kwenye zile nyingine alafu ukashangaa hii hujasubscribe, hii ni mpya. Hivyo nikukumbushe tu kubonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu napozeka hapa. Pia pale Instagram na Dullekid, fanya kupita pale na unifollow na mimi nitakufollow back. Mwanao kabisa ndio anazungumza hapa, mimi naitwa Dullekid. Asante na kwa heri, have a good time.